Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Waswahili husema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakati watu wamekuwa wakipambana kwa hali na mali kuwatafuta watoto, kwa upande mwingine watu wengine wamekuwa wakitumia nafasi hiyo basi kuwaangamiza watoto wao. Kama inavyoonekana hapo kwenye picha, huyo ni kijana kutoka nchini South Africa ambaye mahakama ilimkuta na hatia kutokana na kesi ambayo ilikuwa ikimkabili yeye na mke wake, na mwishowe kuisha kushindwa kesi hiyo, kitu ambacho kilifanya mahakama kuchukua uamuzi wa kumruhusu mama huyo wa mtoto kumchukua mtoto huyo, jambo ambalo lilimfanya aone kama sio sawa kwa upande wake, na kisha kuchukua maamuzi ya kutaka kumwangamiza mtoto huyo kwa kupanda juu ya nyumba na kumtupa chini. Na baadaye askari walifanikiwa kumdaka mtoto huyo, na mpaka sasa mtoto huyo ni salama, na kijana huyo basi mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Bila shaka inaumiza sana. Na kwa upande wako basi, kama ungepewa nafasi ya kukutana na kijana huyu ungemfanya nini? Toa maoni yako tafadhali hapo chini. Alex Santu ndio jina langu. Kumbuka tu ili usikose habari nyingine kama hizi hapa, na ili tuwe sambamba kabisa katika kupeana habari kama hizi, usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele ambayo iko pembeni ya neno subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zote kupitia hapa kwenye channel yetu ya News TV.